Leo nataka nisome mawazo yako kupitia skrini yako. Niangalie machoni, afu nitakwambia unawazia nini. Unawaza kwamba siwezi kusoma mawazo yako eh? Hicho ndo unachokiwaza. Ila tukiachana na hicho, nitasoma mawazo yako kupitia hizi karata. Kalili karata moja hapa hivi. Usitaje karata uliyokalili kwa sababu ukiitaja nitasikia kwamba ni karata gani umechagua na itaniwia ni rahisi. Karata yako ni kazi nitakayoifanya, nitaitenganisha karata yako, nitaiweka pembeni. Alafu kwa kufanya hivyo nimeitoa karata yako. Unaiona karata yako? Karibu kwenye changa la macho. Leo nataka kuongelea biashara. Kuna siri mbalimbali sana kwenye biashara, ila siri namba moja kwenye biashara ni ujasiri. Nikisema ujasiri namaanisha nini? Uwezo wa kutake risk. Kuna riski mbalimbali unaweza kutake katika biashara, lakini riski zile kubwa ndo zinaleta matunda. Kwa mfano, the greater the risk, ndo faida zinakuwa kubwa. Asanteni. Ushawahi kusikia kuhusu chuma ulete? Bado. Wewe ushasikia chuma ulete? Chuma ulete unajua inafanyaje kazi? Chuma ulete ni kwamba mtu anakuja dukani kwako, ana hela hii hapa, sawa? Anakupatia, unajua kabisa kwamba hela yako ipo huku. Lakini akija kufungua haipo. Iko wapi? Inarudi kule alipotoka.
Rudia tena tuone. Rudia tena tuone.
Mtu anakuja na hela, sawa? Anakupatia wewe mwenye duka, una SS, hela ninayo. Lakini akija kuondoka, ukija kuangalia hela haipo. Inarudi kwake yeye mwenyewe aliyokupatia. Ukiachana na hii chuma lete ambayo mpaka ikufikie, kuna hizi chuma lete nyingine ambayo inatumwa watu wakiwa mbali. Kwa mfano, nyosha mkono hivi tu hivi, alafu tufanye hii hapa ni draw yako dukani. Funga draw yako, hamna kitu mkononi, funga draw, bana kabisa, bana nisiweze kuingia. Sasa nataka nitume hii chuma lete yangu kwenye duka lako, sawa? Kufanya hivyo nitafanyaje? Nahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza, kwa kutumia sarafu yetu, na kuna unga fulani wago unatumika. Ule unga ukija kunyunyuziwa hivi, hata akiwa umbali gani anaweza kaituma ile hela ulipo. Fungua. Huenda alikuwa amekaza sana draw yake, lakini kuna muda nakosea shabaha. Kama nimekosea shabaha mkononi, hebu angalia kwenye mfuko wako wa shati.
Wambui utapatikana Wambui wewe tulia. Baba nyako njoo huku baba isee.
Na hizi ni moja ya changamoto unazokutana nazo wafanyabiashara za chuma ulete. Zamani watu dukani walikuwa wanaibiwa kwa mbinu moja. Unakuta mtu anakuachia box kubwa, anakuambia nitarejea asubuhi. Lile box ukija asubuhi unakuta ushaibiwa. Kumbe mle ndani ya box kulikuwa kuna mtu. Sasa imekuja mbinu moja kwamba mtu atakuja na box, atakuhakikishia kwamba ile box ni tupu. Na kweli kama mfanyabiashara ukija kuikagua ile box utakuta kwamba kweli ni tupu. Lakini sasa huwa ni box mbili ambapo Utatumia vigezo vyote kulihakiki kama mtu wa duka, na utaamini kwamba liko tupu, ila mwisho wa siku mle ndani yake utakuta kuna mwizi. Sijui kwa nini wezi na kutovaa mashati, waga wavae mashati. Kwa umri wako wa ukuaji, ishe kutokea rafiki yako akaingilia mapenzi yako? Yaani una shosti kamchukua bwanako. Eh? Ishe kutokea? Ilikuwaje? Eh? Amna, usijali. Okay, tafanya hivi. Iangalie kamba yetu. Ikague kama iko imara. Haikatiki. Haikatiki. Na huyu hapa, huu mkasi utamsimamia yule atakaye mtu anayekata mahusiano ya watu. Ushike uangalie, sio wewe, ni mkasi. Alafu tutachukua kamba yetu ambayo ndio yatakuwa kama vile mahusiano yetu. Alafu utakata. Jinsi mashosti wanavyokata mahusiano ya watu, kata kabisa. Waga wanakata kinyonge hivi. Waga wanakata kwa vurugu wale watu. Yani anahakikisha yani kakata uhusiano wa best yake mpaka basi. Lakini hii waga haiathiri kitu kama kweli watu wanapendana. Kama kweli watu wanapendana, alipoingilia pale shosti ni kwamba unakuta
Sio poa. Hebu nione.
mawifi waga wanang'ata na kupuliza kwenye ndoa. Tufanye haya hapa ni mahusiano, sawa? Sasa wifi kwenye mahusiano ni kwamba akikutana kwenye mahusiano kwamba kwa nini anang'ata na kupuliza? Kwamba wifi akikutana na kaka yake anakata mahusiano. Sawa? Lakini akienda kukutana na wifi yake anasifia. Kutana na kaka yake, oh, wifi anajaza tu choo. Lakini akikutana na wifi anamsifia wifi, wewe safi, mama nakupenda. Kwa anang'ata na kupuliza kwamba anakata na kufunga. Ila kiuhalisia anakuwa kaacha dosari kwenye ndoa kaka yake. Ila kama wanapendana kweli, ile dosari sio kitu. Kama kuna mapenzi ya kweli
Kia unaweza
na mahusiano yanabaki salama.
pressure.
Sasa sina experience sana na ndoa wala nini, lakini watu kwenye ndoa nawasikia mara nyingi waga wananiambia ili ndoa iwe nzuri usipokee ushauri kutoka kwa watu wengi, kwa sababu ushauri waga ni maneno yale madogo madogo. Kwa mfano, hebu unaweza ukachana chana chana tupate maneno madogo, na wewe chana chana tupate maneno madogo madogo, kwamba yale maneno madogo madogo yale ambayo wanatuletea ukiyaruhusu ya kuingie waga ni vibaya. Kwa mfano, ukapokea ushauri kutoka kwa mtu fulani, ukapokea ushauri pia kutoka kwa mtu mwingine, ukatokea kwa mtu mwingine, ukiruhusu yale maneno ya kuingia hamtoelewana. Unakuwa hamna uwezo kutoka. Na ukiongea yale maneno yakiungana kinakuwa kitu cha ajali, inakuwa kitu kimoja ambacho inaweza kuvunja mahusiano.
Namna gani unataka kucheka lakini?
Niendelee kufanya hivi.
Unafanya kwa imani, unaonesha dalili za kucheka. Nifanye fanya kwa usifanye ile ya kupasha yetu tulivyokuwa kipindi kile tunapasha mikono, tunapasha tupate joto kwenye baridi. Yaani hivi imani na kufumba macho ni sawa?
Mm.
Kwa mfano mimi nikifanya hivi.
Eh? Umelitoa wapi?
Imani.
Ah.
Jaribu kutumia chapa tuone. Unaweza kukagua vizuri. Kiko sawa.
Eish. Eh? Unataka
Weka mkononi mwako. Fanya sasa kwa imani kweli kweli, usifanye kama majaribio. Leo nagundua kumbe, huwa tunasali tumefumba macho, ndio maana imani inahusisha kufumba macho.
Mm.
Tukione kama kule.
Ala.
Oh.
Eh? Ah.
Fanya hivi mikono ya kwako, vikiwa mikononi. Ushakufanya kitu ukasema katokea kweli kwa imani. Sasa hivi tufanye kweli kweli. Sawa? Sio imani za kufumba macho. Sawa. Tuchukue hichi hapa. Tukakiweka huko sawa. Tukachukua na hichi hapa. Kiweke mkononi, bana kabisa kwa nguvu hivi, afu geuza mkono. Utuachane naye. Mimi nitafanya kwa imani sawa. Unaona kufanya kwa imani? Sicheki, sifumbi macho, nafanya kwa imani kweli.
Mm. Wewe mchawi.
Unaweza. Ukifanya kwa imani na unaweza.
Kweli?
Kabisa.
Hapana, siwezi.
Kwa imani.
Ah ah.
Fanya kwa imani.
Ah ah. Sio kweli. Huu ni uchawi, huu ni uchawi. No. Eh, siwezi.
Eh?
Ha? Eh, hii kiboko.
Eh.
Ha!
Karibu kwenye challenge yetu ya leo. Na challenge yetu ya leo inahitaji vitu hivi vitatu. Hela bila kujali ni aina gani, kikubwa ya noti. Na tutahitaji chupa mbili. Haijalishi ulichukua kwa mangi kurudisha au kurudisha. Alafu chupa hizi utaziweka hivi. Sasa zoezi tulilonao ni kwamba tutoe hii noti hapa hivi bila kugusa hizi chupa na zisidondoke. Hebu twende tukaone watu wanavyohangaika na hii kitu kwa mtaani.
Hey, Hrithik got the dope. Hey, Hrithik got the dope.
Nyie watu wanataabika. Alafu wakati ni simple. Cha kwanza kabisa fanya hivi. Alafu kisha fanya hivi ding, shika hapa hivi alafu piga. Tada! Haya, vunja chupa za nyumbani, mtoto atamuelezea nini mzazi?